Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako nje ya nchi na walifanya show moja kubwa sana na tayari ameshaanza kuzunguka dunia kama ilivyo kawaida yake na kama ambavyo alipanga kuizunguka dunia kupitia kuitangaza ile EP yake ya 4 and First of 4 na kuzunguka dunia nzima, huku pia akipata changamoto mbalimbali, wengine wakisema show anazozitangaza kwamba ni za kwake zinakuwa si za kwake kwa sababu kunakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila mtu anakuwa na chumba chake, ni maconcert kama maconcert mengine, anawadanganya Watanzania. Sasa hizo ni changamoto za kawaida ambazo mastaa wameshazoea kusemwa semwa na wanasemwa mara nyingi tu na watu tofauti tofauti, hata ambao hawajui kiundani, kwa so issue kwake na ameshaizoea. Sasa issue kubwa iliyoibuka ni juu ya sakata la ndege yake bwana, imekuwa topic kubwa sana, watu wengi wamezungumza maneno yao. Sasa ukweli ambao tumeupata, nadhani na wewe unaweza ukashangazwa na jambo hili, japo si ajabu sana, maana kwenye mataifa yaliyoendelea na makampuni mengi makubwa yanafanya hii kitu ambayo ameifanya Diamond Platnumz, lakini issue tu ni kwamba kwa nini hajaweka wazi, kwa nini hajawaambia watu ukweli, kwa nini ameamua kudanganya kwamba ananunua kwa fedha zake, wakati inasemekana bwana, huo hakuna ukweli kabisa, kwamba kuna uwezekano kuna bosi ambaye kaweka mpunga ili mchongo utulie, atumie jina la Diamond Platnumz, lakini ndege si ya kwake, ni watu wengine tofauti kabisa wanaoingiza. Moja kati ya wadau wa karibu kabisa na wazee wachambuzi wachokonozi wa mambo amezungumza kiurefu zaidi, akizungumzia namna ambavyo Diamond Platnumz anaweza kamiliki hiyo ndege na namna ambavyo inatarajia kushuka nchini Tanzania. Sasa nikaona moja kati ya watu muhimu sana kufahamu kinachoendelea ili baadaye jambo lolote likitokea wao wana taarifa na wanafahamu, basi ni mwanafamilia wa Hatua TV. Nikaona isiwe iana na isiwe tabu, nikusogezee jirani kujua ukweli wote kuhusiana na ndege ya Diamond Platnumz ambayo inatarajiwa kushuka, huku wengine wakisema hiyo ndege si ya kwake, si mpunga wake, hana hela hiyo, kuna mtu kaweka mpunga. Na unajua ni nani huyo? Ungana nami sambamba, nitakujulisha hapa hapa. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo itakufanya kuungana na familia ya Hatua TV popote pale walipo, lakini pia Instagram tufuate kwa jina hilo hilo la Hatua TV na utajua ukweli wote, lakini pia utatujulisha chochote unachowish sisi tukifahamu kupitia Hatua TV. Sasa mjadala mkubwa wa ndege wanayoagiza WCB na kuingiza, yani Wasafi Air au Air Wasafi, moja kati ya ndege ambazo inategemewa kuwa ni private jet kubwa ambayo inatarajiwa kushuka nchini Tanzania. Sasa ukweli ni kwamba inasemekana hiyo ndege si ya kwake. Hebu msikie huyu moja kati ya wambea wa kudumu na wajanja muda mrefu kwenye game, alafu usikie alichokizungumza hapa. Mimi nisio maneno mengi, huyu hapa.
Jeti, kwa taarifa ilivyonifikia mimi ni kwamba kuna mtu yeye anatumia jina. Tumezoea Diamond kwenye biashara zake haweki hela, yeye anaweka jina. Kwa hiyo kuna boss tunasema mkurungwa, yeye ndo anataka kutumia brand ya Diamond kununua ndege, lakini sio Diamond mwenyewe. Diamond hana uwezo wa kumiliki ndege.
Unachanganya.
Ndio nakwambia wa kumiliki ndege.
Unachanganya.
Ndio nakwambia.
Yes, ni moja kati ya kauli tata kabisa.
Mimi sijui kwa nini Diamond anapenda kuendelea na hizi story ambazo zinakuwa za uongo uongo. Kwamba umeshajulikana, umetengeneza brand yako ni kubwa. Wewe unaweza kujiproud kwamba mimi naweka jina hapa na hili jina litafanya vizuri. Mbona Wasafi Bet iko vizuri na tumeenda nayo tumeitangaza. Kuliko kupoteza jamii kwamba mimi naenda kununua ndege.
Do. Hiyo mbaya.
Hiyo mbaya sana. Alafu ukiangalia Rolls Royce tu yenyewe umenunua machimbo machimbo huko, alafu tuambie unamiliki ndege.
Second hand
Unatuambia Rolls Royce nauzwa bilioni mpaka imefika hapa Bongo na usajili imefika bilioni 2, wakati Rolls Royce kununua kiwandani milioni 800. Usajili hapo kwa sababu ni gari mpya, ukinunua 2020 hawezi ukazidi milioni 500.
Oh yeah? Kwa hiyo unaamini kwamba ndege kwa Diamond hamna?
Haiwezekani kununua ndege. Mimi naungana na Mwijaku.
Ila kuna mtu ambaye anaweka mkwanja, ndo za ndani unazotupatia hapa kwamba kuna mtu anaweka mkwanja private jet ije, lakini sio kwa umiliki wa Diamond Platnumz. So ni issue ya biashara hapa katikati.
Issue ya biashara na ni nzuri kwa sababu jina tu la kuingizia hela, utumii nguvu.
Oh yeah?
Yes.
Ila asipotoshe umma.
Sio Diamond.
Yes, hapo wamesisitiza kabisa mara baada ya Star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz kutangaza kununua ndege yake binafsi kabisa na kusema kwamba huu mwaka hauwezi kuisha, lazima atakuwa tayari anamiliki ndege. Sasa moja kati ya wanamitindo lakini pia wanamtandao wa kitambo sana, Mbeya kupita kawaida. Hiyo sauti uliyoisikia ni Kerry Mastori na tunatoa credit kwa Rick Media pamoja na Mwendokasi ambao ndio walifanya naye mahojiano ya karibu kabisa ili kujua kile alichokizungumza, na alizungumza wazi. Alizungumza maneno mengi sana kwamba moja kati ya kitu ambacho kinatusumbua nchini Tanzania ni kwa nini Diamond Platnumz bado hataki kukubali kwamba yeye ni mkubwa ambaye anaweza ambaye ana uwezo wa kutumia jina lake tu na akawaambia watu kwamba niliweka jina langu mimi pale, na akajivunia ishu hiyo kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu wakubwa, na mbele tunaona watu wengi sana wakifanya hivyo. Kibaya zaidi tu kinachomuumiza ni kwamba ni kwa nini, ama alichokizungumza ni kwa nini anaendelea kuwadanganya Watanzania, kitu ambacho hakiwezi kuwa na maana hata kidogo, hakiwezi kuwa na faida hata kidogo. Lakini pia akasisitiza kwamba kwa alipofikia ni mtu ambaye anatakiwa ajivunie jina lake kama ambavyo amejivunia kwenye ile kampuni ya Wasafi Bet, kwamba yeye pia ni kama brand ambassador tu na ametumia jina lakini si ya kwake. Hiyo iko wazi, na anasema mbona imejulikana japo wameishikilia wao na mambo mengine kama hayo, lakini kwa nini wameamua kudanganya umma na kusema Diamond Platnumz anaweka hapo. Katolea mfano kitu cha kuchekesha kidogo kuhusu Rolls Royce, namba ambazo zimetajwa, gharama ambazo zimetumika kuingiza hiyo gari ni tofauti kabisa na uhalisia. Unajua, moja kati ya kitu ambacho watu wengi maarufu wanajisahau saizi ni kwamba dunia imebadilika sana, mambo yamebadilika, mambo yako wazi sana. Mtu kumdanganya siku hizi utumie nguvu sana, kwa sababu kila unachokisema kiko wazi katika mitandao. Kwa mtu akiona tu hapa mimi sielewi jambo hili, mbona silielewi, anaenda zake kwenye mtandao anauliza na anapata majibu sahihi kabisa moja kwa moja, kulikoni unamdanganya mtu ambaye unafahamu kabisa kuna siku atakuja kujua ukweli, kuna siku atakuja kufahamu na wewe utabaki katika aibu kubwa sana. Sasa ya nini umdanganye mtu wakati una uwezo wewe mwenyewe na wewe kwa nafasi yako kuongea ukweli, kwa sababu baadaye unapoongopa ni rahisi kuja kuumbuka, kwa sababu mambo mengi yako wazi siku hizi. Mitandao imerahisisha kila kitu, so sijui tusubiri mpaka ndege itakapoingia tutafahamu kwamba ni kweli ni yeye ameingiza hiyo ndege au kuna bosi kaweka mpunga hapo na yeye atatumia jina la kampuni yake Wasafi ili mambo yaende kuwa vema kabisa. Kwa sababu moja kitu ambacho alikizungumza Sallam SK alisema wao wanachokuja kununua ndege si kwa ajili ya matumizi yao binafsi, ila pia itafanyika kwa ajili ya kukodisha ili wafanye biashara, pesa iingie, kwamba hawezi akakaa na ndege anafanya maintenance, anaitunza kwa ajili ya kusafiri Diamond Platnumz peke yake. Hapana, anasema ataitumia pale inapobidi ili kupunguza gharama ambazo anazitumia katika kununua tiketi, kufanya safari za mara kwa mara ndani na nje ya nchi, ili basi wao na usafiri wao wapunguze ile gharama kubwa ambayo wanatumia kwenye upande wa tickets. Lakini pia inapokuwa idle ama Diamond Platnumz anapokuwepo ndani tu ama anapokuwa na shughuli zingine, basi itumike kuikodisha hiyo ndege ili ifanye shughuli zingine nchini, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wajuba wa kurungwa kama alivyosema Kerry Mastori wanasema mwamba hajaweka pesa, pesa iliyowekwa hapo bwana si ya kwake, ni hela ambayo kuna mtu kaweka. Nini maoni yako? Mimi naitwa David Muktalo, acha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Mimi ni Instagram natumia kwa jina la David Muktalo hivyo hivyo, maana Hatua TV with you everywhere.